Ama kwa hakika serikali ya awamu ya 8 imejipanga vyema katika kuleta maendeleo visiwani Zanzibar, huku tukiona viongozi mbalimbali kutoka ngazi mbalimbali katika serikali wakikutana na makundi tofauti tofauti ya watu na kusikiliza changamoto zinazowakuta. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amekutana na wafanyakazi wa kiwanda cha sukari Mahonda na kuwasikiliza changamoto zinazowakabili kiwandani hapo. Wakizungumza mbele ya mkuu wa mkoa, wafanyakazi hao waelezea kwa hisia yanayowasibu kiwandani hapo, huku wengine wakitoa vielelezo kama sehemu ya ushahidi wanaoyasema. Wakizungumza mbele ya mkuu wa mkoa, wafanyakazi hao waelezea kwa hisia yanayowasibu kiwandani hapo, huku wengine wakitoa vielelezo kama sehemu ya ushahidi wanaoyasema.
Mwananchi yoyote atakayeenda kulalamika sehemu yoyote asisikilizwe mambo yanayofanyika pale kiwandani. La pili, huyo ambaye anayemzungumzia Alifa, leo nilitaka tu nimuulize labda mwekezaji, kati ya mwekezaji na Alifa nani mwekezaji mwenyewe? Hatumjui, kwa sababu kiwanda kizima anaajiri watu ni Alifa, sio mwekezaji. Sasa sijafahamu huyu mtu amepewa jukumu na kiwanda au na serikali, na kama ye anaajiri wafanyakazi anatoa pato hisa gani kwa serikali? Kwa sababu nikija kusema hivi, mimi nilikuwa mlinzi, ye mwenyewe huyu ndiye ambaye alikuwa msimamizi, anatulinda sisi, na alinifukuza kazi ya 2018, na mimi nikaenda kulalamika ndani ya ofisi kiwandani, nikamkuta Shiliva huyu, akaniambia tatizo kubwa nini? Naambia mheshimiwa, tatizo langu kubwa dogo tu, nadai mkataba na mshahara nalipa shilingi 7,000. Alipoulizwa yeye anasema huyu ni mbishi kazini. Je, kama mbishi kazini ulileta taarifa kwetu?
Ilipofika siku mimi nakwenda nimekaambiwa na DHU nifuatilie, nipeleke nini, nipeleke huu wito summons. Cha kusajabisha nimewekewa ngao na shaa kwamba siwezi nikaingia getini bila ruhusa yoyote, na ameambiwa wanafanya kazi, endapo nitaingia getini basi siku ya mipangilio ya kupangwa wale wanani walinzi wale, basi siku hiyo basi walinzi watakuwa hawana kazi. Cha msingi mimi nikabidi nitoke pale, kilio nimpelekee nani? Sina kumpelekea. Kwa hiyo mheshimiwa, nimekuja kwako kusudi unisaidie swala hili. Ugomvi wangu, malalamiko yangu ya haki zangu yako kwa meneja mkuu, ninachohitaji afike hapa.
Kwa utendaji wa kazi nasema sisi tunaofanya kazi hizo ndo wazalishaji wa kiwanda kile, kwa sababu sie ndo wapandaji, wapaliliaji, na muda wa kuvuna tupo kwa ajili ya kazi ndogo ndogo. Lakini kazi hizo tunazozifanya kwa ugumu sana, mpaka inafikia hatua zinakuwa ngumu, lakini kwa dhiki zetu hatuna jinsi. Kwa hiyo kama viongozi na serikali tunaomba mtusimamie hili la utendaji wetu wa kazi na malipo yetu ni haba. Hicho ndo kilio chetu kikubwa, ndugu mheshimiwa. Vibarua wadogo wadogo, sio mfanyakazi wa kusema eti nimeajiriwa kwenye kiwanda cha mua, hapana.
Kwa upande wa mwekezaji alikuwa na haya kusema, huku akitilia mkazo swala la ubaguzi kiwandani hapo.
Kuna mwanya ulitolewa wa kutoa malalamiko, lakini kuna maneno ya bahaja pia mnakuja kuyatoa hapa. Kwa wale Wazanzibari tunajua nini tukizungumza bahaja. Kwa nyinyi ambao mmekuja, hizi lugha za mitaani mnakuwa mnazungumza wakati mwingine na watendaji wenu, mnachukulia lugha zile kama za mtu kumkejeli mtu. Tukubaliane, tukiwa kwenye field kule au tukiwa kwenye mambo ya kuvuna, tuna lugha zetu tunazungumza. Msirudi hapa mkabadilisha kibao mkasema kwamba mnaonewa nyinyi, kwa sababu haiwezekani ikawa tunakosea sisi tu, upande wa pili ukawa haukosewi. Hakuna kofi litakalopigwa kwa mkono mmoja, makofi yanapigwa hivi. Kama umekosea wewe na sisi tumekosea, kama tumekosea sisi na nyinyi mmekosea. Lakini hatuko hapa kunyoshana vidole, tuko hapa kutatua matatizo.
Baada ya kuwasikiliza wafanyakazi hao pamoja na viongozi kiwandani hapo, mkuu wa mkoa Ayubu alikuwa na haya kusema.
Tunawaagiza watu wetu wa leba wa mkoa, mutasimamia kuhakikisha kwamba hawa wanapata mikataba kuanzia wiki ijayo ya kufanya kazi ya vibarua kwa hawa waajiri wao.
Tunaelewana? Kwa sababu kusipokuwa na mikataba tunakuwa hatumjui hata nani ameajiriwa. Hatujui tunadili na nani, tunashughulika na nini. Tumeelewana vizuri? Maelekezo yetu ni kwamba hawa wafanyakazi kama wanaenda mazingira ya mbali, kama ulivyotoa mfano mwenyewe wa Kitope, nyi wekeni usafiri wa kwenda na wekeni usafiri wa kurudi. Atakayeona achomoke mapema si jukumu lenu, sawa? Lakini usafiri uwepo wa uhakika, asiwe mtu manake hana usafiri. Jamani, tumeelewana? Ukiamua kuchomoka mapema usije ukarudi tena kwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya unaomba usafiri. Hilo ni kivyako. Lakini agizo letu kwamba lazima kuwe na nini? Usafiri. Kwa hiyo hilo nalo limekaa vizuri. Tumeelewana eh? Jambo jingine lilikuwa ni la John William. Yeah, hili nimeshalisema la makazi. Nimeiachia kamati, itakapokuja mtaonyesha mazingira, kamati itakuja kutushauri nini kifanyike huko. Tumeelewana eh? Jengine lilikuwa ni la ndugu Muhsini Salum Mirambo. Lugha kwa wafanyakazi sio nzuri, ambayo hii inatajwa kwa nyote watatu. Halifa umo, Baraka umo, na mwingine nani? Milanga. Kalinga umo. Jamani, hebu sikilizeni hayo maneno mnayoyasema kuwaambia wale. Jichukulieni nyinyi ndio mko kule na wao wako huku, mngeliridhika? Kama ni usimamizi, sote ni wasimamizi. Mie ni mkuu wa mkoa, watu wote wa mkoa huu. Mi sitoi lugha za ovyo, na sitoi lugha za ovyo kwa sababu kuna siku huyo ninaomuongoza leo, yeye atakuwa mkuu wa mkoa, mimi nitakuwa raia. Atanitreat vipi? Hebu chukulia ni ndugu yako huyu anayefanya kazi kule, ungelimtukana unavyomtukana? Tunajua wakati mwingine kuna mazingira ya kukera, lakini unapokerwa tumia busara, we kiongozi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, una maoni gani juu ya hili sakata? Tuandikie basi maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.